Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, siku ya leo biidhnillahi taala tunakwenda tena katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali kupitia katika chaneli yetu hii ya YouTube ambayo ni Msimbu Online TV. Leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunakuja na aya moja. Aya hii kama unaisoma inarudisha marogo yote kwa mtu aliyekuroga. Narudia, aya hii kama utaisoma inarudisha marogo yote kwa mtu aliyekuroga. Na hii si kwa mtu aliyekuroga tu, hata kwa anayekufanyia ubaya, anayekufanyia fitna kazini, anayekufanyia fitna katika sehemu yako ya biashara, anayekuharibia mipango yako. Wako baadhi ya watu wako tayari asafiri ili kwenda kumharibia mtu fulani kitu fulani. Unaishi na jirani yako vizuri, lakini anapoona maisha yako yanabadilika, basi mtu mwingine huwa anachukia, yuko tayari kwenda hata katika njia za kishirikina ili mradi akuharibie maisha yako yaharibike. Watu kama hawa sio kuwafanyia maskhara, Sheikh, wanakwenda kuharibu katika misingi mizima maisha yako. Hii aya inakwenda kurudisha ubaya ulikotoka, na kama kuna marogo basi yale marogo yanakwenda kurudishwa kupitia aya hii ambayo nitakwenda kukutajia hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Shekhe wangu, niliwahi kusimulia kuna mtu mmoja alichukuliwa mke kabisa akachukuliwa, yani jamaa akamchukulia mke, lakini achilia mbali kumchukulia mke, alafu kuna ushenzi akawa anamfanyia yule mtu. Basi alitumia tu bakora hii hapa, alitumia bakora hii hapa. Kilichomtokea yule bwana ni kitu kibaya sana, na usifanye maskhara na hii, usiende kujaribu hii, ukienda kufanya inakuwa kweli, ukienda kufanya hii inakuwa kweli. Yuko binti mmoja anakaa Oman, ametoka Tanzania kaenda kufanya kazi, amekaa kule mwaka wa kwanza ule mambo kidogo akawa alhamdulillah, akawa anatuma vijisenti nyumbani kwa ajili ya kufanya mambo yake ya kimaisha huko. Baadaye akamchukua mtoto wa shangazi yake akampeleka kule kwa ajili ya kazi, lakini kibaya zaidi yule binti wa shangazi yake sasa akawa yeye ndo mpambe wa wale matajiri, anawapa maneno ambayo sio kwamba huyu hivi hivi hivi. Binti akawa anachukiwa bila sababu pale kazini kwake, mabosi wakawa hawampendi, manyanyaso mengi sana. Aliponipigia simu nikamwambia, wewe umesoma kidogo Qur'ani? Akasema ndio nimesoma. Nikasema basi ukimaliza kazi zako jioni jifungie ndani, piga hii. Wallahi ladhim, bakora aliyepigwa yule mtoto hatosahau katika maisha yake. Jamani Waislamu, nyinyi dua zipo jamani. Jamani nyinyi msifanye maskhara. Katandikwa bakora mbaya sana shekhe. Na ndivyo ilivyo hivi shekhe. Sasa leo twende kakuelekeze utaratibu wa kufanya aya hii. Utakachofanya, kuna njia mbili za kufanya. Kuna njia mbili za kufanya. Njia ya kwanza, aya yenyewe ni hii, inasema waradallahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Ndio hii aya yenyewe. Utakachofanya, unaweza ukaanza na dua hii hapa, ngoja nikusomee. Unaweza ukaanza na hii, ukaanza bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir musta'an, bismillahir wahidil qahar, bismillahil azizil ghafar, subhanaka la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka astaghfiruka wa atubu ilaika la malja wala manja minka ilaika wa ufawidhu amri ilaika. Hapa kwenye ufawidhu amri ilaika unarudia mara saba. Kisha baada hapo la ilaha illa Allah qabla kulli ahad, la ilaha illa Allah ba'da kulli ahad, ya al-awwal ya akhir, ya dhahir ya batinu, alaika tawakkaltu wa bika nasta'in, subhanallah subhanallah al-malik al-quddus, subhanallah al-hayy al-qayyum, subhanallah al-aliyyul al-hayyul azim, subhanallah ar-rahmanir rahim, ya fatahu ya razaqu ya kafi ya ghaniyu, wakafa Allah wakafa billahi wakila wakafa billahi waliya. Ukimaliza hapa wakafa billahi waliya, ndio unaisoma hii aya. Unasomaje?
Waradda Allahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Hii aya utaisoma mara saba. Waradda Allahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza. Mara saba utaisoma hii aya. Ukimaliza unarudia tena kusoma dua hili ambayo kwamba nimekuelekeza mara ya kwanza. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, ambayo hii njia ya pili hata mimi ndo naitumia sana. Hii njia ya pili nakuelekeza sasa hivi, hata mimi mwenyewe binafsi ndo naitumia sana sana hii njia ya pili. Njia ya pili unaweza ukasoma kwa utaratibu ufuatao. Ukaisoma ile surati Yasin, ukaisoma surati Yasin. Na hapa ninakupa namba yangu ya simu. Kama unataka kufanya ukuelewa nipigie nikuelekeshe, nikueleweshe. Ukipiga sijapokea nitumie message, usilazimishe kupiga. Mara kuna mtu mwingine anakupigia hata mara 50, hajui muda wa swala anapiga tu. Ukipiga mara moja sijapokea nitumie tu message. Namba ni 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Ni hii hapa hii. Hii njia ya pili hii mimi nafsi yangu nishawahi kutumia kwa mtu. Bi maana kuna mtu alikuwa na tatizo kama hili, tulitumia hii njia ya pili. Unasoma surati Yasin, lakini kila baada ya aya moja surati Yasin unaisoma aya hii. Na hii dua kama utaifanya kwa muda wa siku tatu mutawalia, kwa muda wa siku tatu mfululizo, itakuwa ni bora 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 sana kama utafanya hivyo. Kwa muda wa siku tatu mfululizo itakuwa ni bora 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 sana kwa siku tatu. Muda wake tafuta muda wa usiku ndo mzuri zaidi, muda wa usiku. Tunakwenda sasa. Utasoma mfano Bismillahir Rahmanir Rahim Yasin, unaacha uendelee sasa, unasoma hii aya waradallahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza wal qur'anil hakim waradallahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza innaka laminal. Inakwenda hiyo mpaka unamaliza ile Yasin na unaipiga hiyo mara saba. Kama utaifanya kwa muda wa siku tatu, ina maana kila siku mara moja, kila siku mara moja. Hii mara moja kila siku, maana kila siku unairudia mara saba. Ndio maana kazi yake ni kubwa na shughuli yake ni kubwa. Unaipiga mara saba na imani mara saba ndani ya lisali moja na nusu hiyo utakuwa umemaliza. Lisali moja, moja na dakika 30, moja, moja na nusu utakuwa umemaliza kusoma. Tena soma kwa kutulia, usio na haraka, usio na pupa, kwa sababu nataka Mwenyezi Mungu arudishe ubaya ulikotoka. Kama kuna mtu alikuroga, alikufanyia sihiri, alikufanyia chochote kile cha kufanyia kibaya, kinakwenda kinarudi kwake biidhnillahi taala. Ogopa sana gari mpanda mlima alafu ikashindwa kupanda mlima ikawa na rudi kinyume nyume, balaa lake inakuwa kubwa sana. Au mfano wa mtu ambaye katupa jiwe juu, tazama jiwe likienda juu na jinsi likirudi juu kuja chini. Sasa angalia jinsi gani jiwe inavyorudi. Ndo sawa na hii aya ukaenda kufanya kupitia kwa mtu ambaye alikufanyia vitu vibaya kama hivyo. Narudia tena, utaisoma surati Yasin. Yasin unasema waradallahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan aziza wal qur'anil hakim waradallahu alladhina kafaru bighiyadhihim lam yanalu khairan wa kafallahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyan, mpaka unakwenda unamaliza aya hiyo. Utafanya siku ya kwanza, utafanya siku ya pili na utafanya siku ya tatu. Baada ya hapo, shekhe wangu, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakwenda kuona muujiza mkubwa sana kupitia aya hiyo. Leo nimekuletea hii ndugu yangu, ichukue na nenda kaifanye kazi. Mwingine atajiuliza kwamba wewe si uache tu bwana. Hapana shekhe, kuna vitu vingine vinauma, kuna vitu vingine vinaudhi. Yupo mtu mmoja shekhe wangu amechukuliwa mpaka mke wake, mke kabisa akachukuliwa shekhe wangu, mke kabisa akachukuliwa. Sasa huu ni mtihani sana shekhe wangu. Kwa hiyo kuna vitu vingine vikifanyika, usikae tu kimya wakati silaha zipo, tumia na wewe vile vile uone majibu yake yanavyorudi kwa yule ambaye alikufanyia kitu ambacho ni kibaya. Kwa leo tumeelekezana na imani kila mmoja wetu atachukua mada hii atakwenda kuifanyia kazi biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, mimi kwa muda huu niwaacheni hapo. Tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwa kila atakayesikiliza darasa hili Labda kama kafanyiwa vitu kama hivi, labda kuna sihiri imempata, ama kuna mgonjwa wake kafanyiwa sihiri, akisomewa ule mgonjwa kwa utaratibu mzuri, basi yale marogo yale machawi yote atamrudia yule ambaye alimfanyia marogo mgonjwa wako, ama wewe mwenyewe ndo mgonjwa. Ukifanya kwa utaratibu huu, basi yale marogo yote yatamrudi kwa yule ambaye aliyekufanyia marogo, aliyekutupia vibwengo, vyote vitarejea kwake biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, niseme tu usisahau kusubscribe na kushare video zetu kwa watu wengine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.